Uzalishaji wa magari ya Range Rover ulianza muda mrefu sana, lakini uzalishaji wa magari ya Range Rover Sport ulianza mwaka 2004 na mpaka leo zimekuwa zikifanya vizuri sana. And guess what, 2023 Range Rover Sport imerudi tena, lakini sasa hivi ni more luxury, more spacious and more funny. Karibu sana katika ulimwengu wangu, ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwangu. Bana, special thanks kwa Auto Trader UK kwa sababu cuts zote ambazo unaziona za hii Range Rover Sport ni cuts kutoka katika YouTube channel yao, watushikaji ambao na wao wanafanya review ya magari peke yake, na ukienda pale utajifunza vitu vingi sana kama ni mpenzi wa magari. Karibu sana nikwambie kuhusiana na Range Rover Sport ya mwaka 2023. Hii ambayo unaiona hapa ni V8 ambayo ni kali kinoma noma. Cha msingi ambacho najua kimekuvutia kwa mara ya kwanza ni hiyo body. Body imekaa poa sana. Ukienda mbele katika upande wa taa kule utaona taa zake zimefinywa zaidi, yani zimekonyeza zaidi, lakini mwanga wake sio poa hata kidogo. Ukifungua katika bonnet kule mbele, kitu ambacho utagundua ni kwamba injini yake ni V8 kama ambavyo nimekuambia, na ni gari ambayo ni 4.4 liters ikiwa na horsepower 530. Gari ambayo inajiweza, ukiwa kwenye speed unachomoka kweli kweli. Kitu ambacho kipo bwana, ukienda katika upande wa tairi, tairi zake ni tairi zenye inchi 23, sawa, sio mbaya. Ukirudi katika upande wa nyuma utaona pale kuna bomba 4 za exhaust. Woo! So poa hata kidogo. Ukifungua kwenye buti pale, kuna buti ambayo ina ujazo ukubwa wake wa lita 647 kama ukiwa hujalaza vile viti, lakini ukilaza viti vya nyuma itakupa space kubwa zaidi, lita zitafika mpaka 1500. Na kitu ambacho nimekipenda ni jinsi ya kulaza vile viti vya nyuma, yani sio kwa kutumia nguvu, kuna button una touch tu moja kwa moja viti vinalala. Hiki ni kitu ambacho kwangu kimenivutia zaidi. Gari ukiangalia design yake haina tofauti na hizi Range Rover nyingine sijui za mwaka 2020, 19, design yake ni ile, lakini 23 ina vitu ambavyo vimeongezewa katika upande wa ndani. Ukiingia ndani kwenye upande wa siti tu za nyuma utagundua ya kwamba siti yake imejaa, ni kubwa zaidi, lakini pia ile leather sio ya kawaida, yani una enjoy more luxury. Yani ukikaa kama uko katika first class fulani hivi ama private jet fulani hivi ambayo umekaa peke yako. Hiki ni kitu ambacho kwangu kimenivutia. Lakini kwa nyuma pale pana fursa pia, kuna sehemu za kuchaji, unachaji nini kama una simu yako unaweza ukachaji vizuri pasipo shaka lolote. Na ukienda katika upande wa mbele bwana, ile screen tu ambayo iko pale ni screen ambayo ni infotainment screen ya inchi 13.1, ni screen ambayo ni touch screen ambayo ni Android Auto, lakini pia ina Apple CarPlay. Yani kwenye hii gari kama unatumia product za Apple unatumia, kama ni mpenzi wa Android same. Na screen nimependa ni touch screen, kwa hiyo una touch pasipo shaka lolote. Space ya ndani ni kubwa zaidi. Kitu kikubwa ambacho mimi nimependa bwana ni ile screen, jinsi ambavyo imekuwa attached pale katika center console. Yani imewekwa katika angle fulani ambayo haijasimama wala haijalala sana. Yani imelala in a way kwamba hata kama unaendesha gari unaangalia ni music ama ni movie, unaona vizuri pasipo shaka lolote. Yani ni kama ni picha inakupa color zote kwa jinsi ambavyo imekuwa attached. Hiki ni kitu ambacho mimi kimenivutia zaidi. Natamani nikwambie vitu vingi sana kuhusiana na hii gari. Tatizo ni kwamba sijapata experience ya kuendesha na ni gari ya 2023. Siamini kama watakuwa wameimport watu wengi. Inawezekana mpaka sasa hivi ikawa bado haijakuwa imported, lakini kama utafanikiwa kukutana nayo njiani huko, basi naomba uje kwenye comment hapa chini ambie bwana Snash, mimi nimekutana nayo sehemu fulani bwana, Range Rover Sport ya 2023, ila naamini inawezekana ikawa bado haijafika. Though kitu kikubwa ambacho kipo bwana ni space na luxury, yani unajiachia vizuri zaidi. Sasa nimewasikiliza kwa makini sana Auto Trader, wameisifia sana ukiwa unaendesha, kama ukiwa on road ama off road. Off road kwa maana ya kwamba barabara ambayo ni rafu una enjoy vizuri kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho nimekipenda pia, ukiwa off road una option ya kuchagua. Kama ukiwa off road ama on road una option ya kuchagua pale. Kama ukiwa on road kuna sehemu una touch, unasema niko on road, kwa hiyo gari inatambua kwamba hapa kwenye lami. Ukiwa off road una touch, gari inatambua kwamba upo off road. Na ikitokea kama Unaona kama ni kazi ngumu sana, basi wewe tulia tu, pasipo shaka lolote lile. Ukitoka off road yenyewe itatambua na itasema sasa upo on road, kwa hiyo itaenda kuendana na mazingira ambayo ulipo. Naomba nikwambie kitu, pale ambapo utakutana na hii gari design hii, inawezekana ukakutana na Range Rover Sport ya 2020 ukadhani ndio hii ambayo nimeiongelea, kwa sababu zinafanana sana kimuonekano, ila kuna kitu ambacho kinaweza kikakupa mwongozo kama hujafanikiwa kuingia ndani. Angalia ile hendo ya kwenye mlango pale, ile hendo yake utaona ni tofauti kidogo, yenyewe imetengenezwa katika mfumo fulani ambayo ina pop nje hivi, kwa hiyo unavuta kiurahisi tu, ni tofauti na hizi zingine. Hiki ni kitu ambacho kinaweza kikakupa muongozo. Ukishindwa pale bana, omba kuingia ndani kabisa. Naomba niingie ndani, ujiridhishe, sema okay, hii ni 2023. Utaona ile center console pale, utaona tusema hii ni 2023. Umeshindwa pia, hebu fungua hata kwenye bonnet kule mbele. Amini ya kwamba gari sio yako, kwa hiyo tulia, utakachoambiwa amini ni iko iko ndicho. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Pasipo kusahau, naomba nikwambia kwamba hii gari inapatikana katika aina tatu. Ukitaka ya diesel unapata, ukitaka ya petroli unapata, ukitaka ya umeme kwa maana ya kwamba kuchaji ipo pia inapatikana. Ni wewe mwenyewe tu na marundo yako, lakini sidhani kama mpaka sasa hivi zitakuwa tayari zimeshaingia. Tarehe 19 ya mwezi wa 3 2023, siamini kwamba kuna mtu atakuwa ameimport, labda kwenye mwezi wa 6 6 hivi, na kama yupo basi huyo ni mwamba, namwambia ametisha kinoma noma.